Naitwa Dora.
Uko vipi na marehemu?
Tafadhali naomba tuongeze spidi kidogo, na wale ambao
Nina watoto wawili. Watoto wawili wapo.
Ni watoto wako?
wameshatoa heshima zao za mwisho si vyema kuendelea kurudia rudia.
Watoto wa shemeji yangu. Mimi ni mama yao mdogo.
Wakati taarifa za kuanguka kwa ile ghorofa zinatokea, zilikukuta ukiwa wapi?
Nilikuwa Zanzibar. Mimi naishi Zanzibar. Ndio nilipewa hizo taarifa Jumamosi usiku ndio niliambiwa.
Na walikuwa wanafanya nini katika jengo lile?
Walitoka tu asubuhi, walienda kununua vitu vyao wenyewe vya biashara.
Na wanaishi wapi?
Kigamboni. Kigamboni.
Kwa hiyo biashara zao wanazifanyia Kigamboni na hapa Kariakoo walikuja kununua vitu kwa ajili ya kupeleka kwenye biashara zao.
Mmoja anauza vitenge. Anauza vitenge, huwa anaposti vitenge, kwa hiyo huwa anaenda kuchukua mzigo pale mtaa wa Kongo.
Ni watoto wa familia moja ama ni tofauti tofauti?
Ni watoto wa familia moja, baba mkubwa na baba mdogo. Wa kwanza babake ni mkubwa, wa pili babake ni wa pili. Na watoto wa familia moja sisi.
Labda unaweza ukawaelezea kidogo walikuwa ni watu wa namna gani?
Eliza na Miri walikuwa ni watoto watiifu sana. Ndio. Wana upendo. Yaani
Walikuwa na umri gani?
ni wakubwa. Kila mtu ana familia yake tayari. Eliza ameacha watoto wawili na huyu Miriam ameacha mtoto mmoja.
Walikuwa lakini wana waume zao pia wanaishi nao nyumbani.
Ndio walikuwa na waume zao. Walikuwa na familia yao kabisa.
Kwa hiyo taratibu za mazishi zinaendeleaje?
Kwa sasa mili narudi mochwari kwanza, tunaenda nyumbani Kijitonyama kwa ajili ya utaratibu wa msiba.
Kuna baadhi ya miili bado haijaonekana na ndugu zao wanaitafuta. Vipi nyie mmepata miili yote?
Sisi tumeipata yote miwili.
Pole sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umemsikia ni mmoja wa ndugu wa marehemu akizungumza namna gani ameguswa na msiba huu.
Halo, halo, halo. Baada.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.